Tunaungana na mwanetu Bill Sepewi Bill Sepenga akiwa na Country Boys. Ndivyo eh? Yeah. Tuko sawa eh? Weyo! Eh?
Yo, yo.
Ndo kusema?
Choma choma baby. Ah, weka weka. Weka tuweke. Chef Lucas mzazi. Si ndio? Okay. Bill Sepenga Sepewi baby. Nimerudi kidogo kama kana wa test hivi kidogo na mzigo sasa kutoka kwa Chef Lucas umezidi sasa kuiva. Eh bwana Chef, inakuwaje?
Kama kawa.
Eh bwana, huu utaalamu una miaka nao mingapi kufanya shughuli?
Au miaka 4 tu bosi wangu.
Ujue Country amekuheshimu sana, ujue kwenye Friday Live afa amekuchagua wewe ndio ututolee kitu, ujue itakuwa una vitu fulani. Umejifunza funza vipi vitu baba?
Huu ni uzoefu mzee, huu ni uzoefu. Nimefanya kazi kwa muda wa miaka 4, kwa hiyo unaelewa. Naelewa vizuri sana.
Ah, we mbaya nimeona. Angalia hii nilo. Hii nyie. Chef Lucas. Yo! Eh bwana Faza.
Yo, what's poppin', bro?
Inakuwaje baba? Eh bwana, sisi kama Mahakama Kuu Burudani Friday Live tunashukuru bwana, kweli simu iliita ukasema kijana wangu pita kidogo Sepewi na choma mbuzi. Mzigo nimeuona.
Yeah. Lazima tukubaliane kwamba weekends lazima sisi kama wasanii tukutane sehemu to enjoy. Kwa hiyo mimi mara nyingi sipendi kutoka out, kwa hiyo nafanyaga nyumbani na huyu ni chef wangu ambaye muda mwingi sana namuita Chef Lucas.
Au.
You know what I'm saying? Kwa hiyo ni mtu ambaye anazingatia sana muda wetu ambao sisi tunataka tu enjoy. Yeah.
Bwana Chef Lucas noma sana. Eh bwana mzee, vipi kuhusu team nini inaitwa Fresh Boys bwana, ujue watu wamesema kama kuna muda uliwaleta hivi afu kama umesikilizia kidogo hivi, yani waendi mbio kama unavyoenda mbio.
Fresh Boys. Kila kitu kina time na sisi hatupo kwa ajili ya kuapprove watu kwamba tuna hela. Sisi ni vipaji, kwa hiyo kama ni vipaji, lazima vijana rekodi nyimbo nyingi sana.
Okay.
Yaani hataki kuwatoa kwa sababu ya pesa. Sisi hatuhitaji pesa. Sisi tunahitaji vipaji ili tuweze kuleta pesa. Kwa hiyo tumewafanya vijana waweze kurekodi nyimbo nyingi sana ili waweze kuleta pesa baadaye. Sio kwamba sisi tu invest pesa wafanye. Sisi tunachokiinvest ni kitu kidogo sana kwa watu. Tunaamini kwenye talent, sio sisi kwenye kuinvest pesa. Sisi sio mabosi. Mabosi ni wao. Wao ndo ambao wana invest kwenye muziki wao.
Wao ndo.
Kwa hiyo wao ndo mabosi. Sisi sio mabosi. Yaani kwenye management lazima umu appreciate msanii ambaye anafanya kazi yake kila siku, anajitahidi kurecord kila siku, anajitahidi kuput his mind kwenye kazi yake ambayo itamrudishia pesa na pia itakuingizia pesa. Kwa hiyo tuna believe hivyo more than hela.
Mimi bwana nimekuwa namwamini sana Country Boy kwenye uchaguzi, maana nikikumbuka yale mambo OMG nani ambao tumekaa nao sana kitani wanaofona unajua ila mpaka wao kuna kitu inakuwa.
Yeah.
Eh bwana, unajua mimi napita pita sehemu zangu, kuna watu wanasema ujue Country na Lunya hapo karibu sana. Watu wanatamani collab ya Country na Lunya.
Yeah, I know, kuna vitu vingi sana watu wanatamani kuona collab yangu mimi na Lunya, lakini wakae tayari because ngoma ambayo actually Lunya ameshanishirikisha mimi kwenye nyimbo yake Tikisa wakati tunamtambulisha rasmi, lakini yeah, Tikisa vichwa, lakini kuna ngoma ambayo inakuja rasmi ya kwangu mimi ambayo nimemshirikisha Lunya, that's the big song ambayo haijawahi kutokea kwa Tanzania, na nimetaka nitoe kwa mwaka huu lakini nimeogopa.
Ile tikiza. Mwaka huu.
Nimeogopa.
Kwa hiyo itoe mwaka huu.
Yeah, siwezi kuitoa kwa mwaka huu. Yani nimeogopa because it's a big song. Kwa hiyo watu wategemee Januari pale wakati nyinyi mnawaza njaa, mimi nakuja kuwapa ile burudani ya kutoa njaa. Yeah.
Uje niliona kuna post yako moja ya juzi show ulipost hivi ukasema I can sing I can rap. Nikaona Maua Sama kama kamwagika hivi. Hivi ashakuoneshaga zile appreciation live zile kama bwana mimi na
Yeah, bro, wasanii wote. Actually mimi ni msanii ambaye napendwa na watu wengi sana because sina ile ubaguzi, sina matabaka, sina beef, sina vitu vyote hivyo ambavyo navijua ambavyo inaweza kumfanya msanii akawa na ugumu. Kwa hiyo kwangu mimi Maua Sama kucomment na watu wengi pembeni yake ni kwa sababu ya love na muziki ambao unaofanya ni mkubwa. Kwa hiyo nashukuru na kuona hivyo ambavyo watu wanani appreciate. So shout out to Maua Sama.
Okay. Bwana hivi ujue mimi nikipenya penya TikTok huko nakuona unafanya sana balaa, ujue ile bebe kama zinajirekodi sana. Mbinu gani unatumia mkubwa? Mimi mbona kama nachanganyikiwa hivi?
Actually they call me TikTok rapper. Mimi nadhani ndo rapper wa kwanza ambaye nafanya vizuri kwa right now kwenye TikTok.
Na namshukuru Mungu because nyimbo yangu ni kubwa, inafanya vizuri. So kwangu mimi na appreciate na I love you all the ladies ambao mnatumia muda wenu kujipost clip zangu za nyimbo yangu, na appreciate. Na nadhani ni kwa sababu ya ngoma kali. Me, I always do best music. Kama unafuatilia ngoma yangu ya Mina Mario ya kwanza, achana hii ya pili, hii ni ya pili, lakini ya kwanza ambayo nilitoa bila promotion, Bandika Bandua.
Hii ya pili. Leo nakubandika bandua.
Yeah.
Nakubandika
You know, it was a big song ambayo ilihit bila hata promotion.
kabisa.
Kwa hiyo mimi natengeneza muziki mkubwa. Ukiangalia kama ngoma kama Baby ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana. Mimi najua kutengeneza muziki wa kuimba, najua kutengeneza muziki wa kurap. Kwa hiyo nazingatia sana wanawake kwa sababu wanawake ni watu kipimo cha kwanza ambacho kinafanya watu waje kwenye clubs.
Ladies Love Baba. Bwana huyu ni mmoja ya wasanii ambao wanapendwa sana watoto wa kike. Kafanya hip hop imekuwa kitu kirahisi. Hata kaka yangu na naniwa pale Temeke Sudani sasa hivi au ni noma. Unajua zamani hip hop ni kitu fulani leo. Hapana. Bwana tuendelee bwana na TikTok pale. Unajua kwenye TikTok na nimepita Spotify pia nimeona ni rap ambaye unaongoza kibongo bongo.
Yeah, actually mimi ni rapper ambaye naongoza TikTok na pia naongoza kwenye Spotify. Numbers na kila kitu, na ni kitu kikubwa kwa sababu Spotify ni mtandao ambao ni mgumu sana Tanzania, lakini ni mtandao ambao unaongoza sana.
Sana.
Ukitaka collabos kwa wasanii mbalimbali international, wanakuambia tunaomba profile yako Spotify.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu tumeweza ku maintain hiyo, na ngoma kama ya Poa imeweza ku maintain kila kitu, yani kuifanya hii kazi iwe rahisi. Mostly sasa hivi mimi na subscribers more than 20K, lakini pia na listeners more than 20K. Kwa hiyo yeah, ambayo ni kitu kikubwa sana, ambayo ni kwa wiki tatu tu tumefanya ile revolution. Kwa hiyo maana yake tukipiga mahesabu ndani ya miezi minne au miwili tuna more than 1 million.
Bwana hii umetisha sana maana unajua Spotify juu pazito sana unajua kwa mimi kitani kwangu ninapokaa huko.
So tu bando bongo. Yani Spotify itegemei bando tu.
Yani ile mambo credit card yale ya tushida shida sana sio watu mtani.
Yeah.
Ladies love baba. Wanawake wanampenda Country Wizzy. Lakini sikuonioni kwenye mahusiano.
Because I love ladies na nawapenda sana na naamini wanataka sana kunizingatia katika maisha yangu. So sihitaji kujionyesha na mahusiano, wala pia sipo kwenye mahusiano ambayo wanahitaji wao wayajue. Yani mimi nipo kama mtu ambaye wanatakiwa wanipende kila siku. Ukinipenda kimapenzi, ukinipenda kimziki, just be there.
Ndio.
Yani just know that I love you too. You know what I'm saying? Like I do this for you. Yani mimi nafanya kwa ajili ya watu wa kike wote. Kwa hiyo I love you and I love you and I love you.
Maana kuna watu wengine wewe ujue ukishakuwa kwenye mahusiano ukijitambulisha tu hivi kuna baby kama zitafungua au TikTok, Spotify kidogo.
You know what I'm saying? Sasa sitaki damage. I don't need damage, bro. Yeah, damage ni mbaya sana. I don't like that. I don't like
Bwana hatari sana. Bwana mimi na enjoy sana bwana. Niko mitaa Mbezi hapa nyumbani kabisa kwa Country Boy ambako piga piga story hivi kutoka hapa zinakufikia wewe hapo kokote ulivyo. Chef Lucas! Chef Lucas baba! Hebu fanya lolote Chef Lucas mkali wangu.
Lete mambo, lete mambo, lete nyama, lete nyama, lete nyama chef.
Naam.
Lete nyama.
Chef Lucas!
Shout out to everybody ambaye amekuja hapa leo.
Wape sana watu wale hapa.
Shout out to wanangu wote ambao wanaangalia right now, EATV.
Oh yeah.
Shout out to my brothers, Friend Alive. Shout out to my brother Billy Sepenga.
Out.
Shout out to my brother Smash. Shout out to everybody.
Oh yeah.
I got love for you. Na nashukuru sana muda ambao mmekuja kwangu.
Yeah man, yeah man.
So ni muda ambao pia lazima tuule kidogo, tu enjoy, lakini pia napenda ambavyo watu wanasupport muziki wangu.
Now. No. Okay.
Ni muziki ambao ni mgumu, watu hawajawahi kuamini kwamba muziki wa rap unaweza kuuza, lakini tunaofanya uwe rahisi. Actually, my boy Lucas.
Chef Lucas.
Yes sir, yes sir, yes sir. Tuendelee kuonja.
Hii katikati au?
Yes sir, yes sir. Unataka ule nauma. Yeah, you need to eat.
Haya bwana umetisha sana. Sasa nashindwa kuongea hapa bwana.
Yeah, my boy. Uh-huh.
Bwana, alafu nilikuwa naona saa zile unaongea na mtao Kiingereza bwana, mpigie atambulishia video hapa.
My boy, huh?
Mwanao tutambulishie nyimbo bwana hapa.
Okay.
Mpigie Rakim bwana. Bwana mambo ya choma choma kidogo. Mpige kidogo nini au mate atajaa. Mahakama Kuu ya burudani. Hizo shughuli kama hizi nyumbani kwa Faza Country Boy.
Yes sir.
Nakula. Lakini najificha kidogo siri kula. Pigie bwana mtoto.
Hello?
Chef Lucas wewe hatari.
Hello? Yeah. Nataka niongee na Rakim. I want to talk to him. I want to talk to him right now. I want to talk to him.
Amelala bwana, amelala.
Hajalala, ataamshwa tu.
Kweli atambulishie video hapa tuangalie kwenye Friday Live.
Nataka niongee na Rakim, naomba mpe simu. Mwamshe tu, mwamshe kidogo. I know. Mwamshe.
Ongea na Faza bwana na mtoto wa Country Boy Anatutambulishia video yake hapa kwenye Friday Live.
Yeah.
Au wewe bwana Poa Country Wizzy featuring Marioo. Nyimbo inapendwa na watoto hiyo, alafu nyimbo kumbe ya kuhaso.
Yeah. Kitu ambacho hujajua ndo hivyo.
Hapo wasanuki
Yeah, ni kama kuhaso, ni kama mahasla, lakini nashukuru watu wa kike wanaipenda sana sana. Hey Rakim. Yeah. Hello. Okay, amechoka, amelala.
Bwana. Basi sio kwa sababu kweli muda pia umeenda, japokuwa saa zile tuliongea naye off the camera akasema natamani baba nitambulishe nyimbo yako, lakini sio mbaya, siku nyingine pia.
Yeah. Yeah.
Au wewe bwana. Bwana tutambulishie kazi yetu hapa bwana mzee.
Actually, mimi napenda kuwashukuru watu wote, lakini pia mtoto wangu ni mtu ambaye amekuwa akinibless kila siku, akinipa nguvu ya kufanya kazi yangu hii leo hii, kwa sababu ni mtoto ambaye nimempata bila matarajio.
Ndio.
Vijana wengi sana, napenda kutoa ujumbe kwa vijana wengi sana. Vijana wengi sana wanapata watoto muda ambao hawakuwa tayari, lakini wanakataka tamaa na kuwavunja moyo watoto wa kike ambao wanabeba mimba zao na kuwaamini wao ambao wanaweza kuwa mababa. Kwa hiyo napenda kutoa ujumbe kwamba tusiwakatishe tamaa wanawake ambao tunakuwa nao katika mahusiano na kutaka kujenga familia. Mtoto wako au mwanamke wako akikwambia kwamba ana ujauzito wako, usichukulie kama ni dhambi au ni tatizo. Lichukulie kwamba ni jambo la baraka. Kwa hiyo mlee mtoto wako, pengine ni baraka. Kwangu mimi Rakim ni ushahidi tosha ambao umenifanya leo hii Country Wizzy naishi hivi kwa kujiamini, kwa sababu yeye amenifanya niweze kusave hela zangu. Zamani nilikuwa sina mtoto, natumia hela zangu tu. Yaani kama mwanangu hata kiniambia njoo huku nakuja, lakini leo hii nasema kwamba siwezi kuja na mtoto nyumbani. Kwa hiyo Rakim is my inspiration, Rakim is my role model. So alikuwa anatakiwa atambulishe video yetu, lakini kwa sababu amechelewa kidogo na amelala na kesho pia na shule, anafunga shule, kwa hiyo anatakiwa akae tuition na kila kitu. So I'ma do this for him on behalf. So shout out to everybody ambao kwa support my music. This is my brand new video, Poa featuring Marioo, directed by Ivan. Video tumeshoot Tanzania na South Africa. Peace out. Sitaki kuambia sana lakini nawapenda sana.
Friday Night Live Ijumaa saa 3 usiku EATV na East Africa Radio.